بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Hakika kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo akatuwezesha kufika hapa. Imekuwa ni kazi, yani kuakhirisha, na yote ni kwamba lilikuwa halijapangwa, ilikuwa tufanye kila baada ya muda, mara tukikumbushana wiki ijayo inatokea hili, mara tukikumbushana darasa wiki ijayo itatokea hili, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria kwamba leo ndio iwe siku ambayo tutakuja tena hapa na tupate kukumbushana na kuwaidhiana, na ndani yake tukapata mgeni ndugu yetu dai Sheikh Abdul Rashid Al-Hilali hafidhahu Allah wa ra'ah, ambaye alhamdulillah nilipomwambia leo ya kwamba asubuhi tutakuwa na ziara ya da'wa kwenda kuwatembelea ndugu zetu katika sehemu hii au mtaa huu wa Bengala, walillahi alhamd hakusita. Ye mwanajeshi ambaye wakati wowote yuko tayari yani kuingia katika vita, ameshajiandaa na silaha. Hivi mnavyomuona, walillahi alhamd, jaala Allahu fi mizani hasanatihi. Leo tulikuwa na muhadhara kila mwezi ya kina mama katika msikiti wetu Jamiu Nahar Al-Umairi, na alhamdulillah akasimamia kutoa kalima ambayo ilikuwa takriban saa moja mzima. Baada al-asri akapumzika na akaja tena hapa, tukawa naye na nafasi kubwa tukampa yeye. Kawaida kama mnavyojua hapa darsa yafunguliwa na Ustadh Ahmad hafidhahullah, na akafungua kweli kama mlivyoelezwa na mzungumzaji wa sasa hivi ambaye ni watatu, alipozungumza nasaha ya Abul Aliya. Nasaha hii vile vile Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameitaja katika mahala pengi kwenye kitabu chake, mojawapo ni katika kitabu chake cha Fadhlul Islam, na vile vile Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fawzan hafidhahullah na yeye akatia taaliki yake na sherehe yake nzuri katika wasia huu wa Abul Aliya, ya kwamba wasia ule, asema Sheikh Fauzani hafidhahullah, alikuwa yuwawahusia yani watu ambao walikuwa zama zake, ambao ni kibaru tabi'in, watu ambao walikuwa katika alqurun alfudla, akiwahusia wasia huu washikamane na Uislamu, wasiuate Uislamu, wasifuate matamanio. Na ilikuwa ni zama za kibaru tabi'in, ndiyo anayetoa wasia huu. Sheikh yasema seuze vyereje, itakuwaje wakati wa sasa? Si jambo ambalo la mchezo. Itakuwaje wakati wa sasa? Naam. Na Sheikh alhamdulillah ametupa faida na maneno ya kuzingatia ambayo kama alivyosema Ustadh Akram ya kwamba haihitaji taaliq, labda tukiongeza taaliq zetu itakuwa ni kama mfano wa ndoo ambayo ishajaa maji, maji yako mpaka juu, alafu nenda kaongeze maji, maji yatafanya nini? Yatamwagika. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Pepo furaha kwa nani? Alghuraba, wageni. Lau kama mtume hakuulizwa man alghuraba, leo ingekuwa kuna akwali za maulama, labda wangesema hum sahaba, hum ahlu alqurun alfudla, hum hum hum, lakini aliulizwa man alghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, Wale watakaokuja wakatengeneza yale walioyaharibu watu. Hii tayari tuambiwa kuna watu watakuja ule Uislamu ambao safi alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatumilizwa nao, akatufundisha Uislamu ule, wakaupokea masahaba. Utafika wakati yani ya kwamba Uislamu ule patakuja vidudu watu wa uharibu. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia ambao masahaba walipomuona maneno anayoyazungumza Mtume wakamwambia kaannaha mau'izatan muwadda, kana kwamba ni mawaidha ya kuaga, tuusie. Katika wasia wake akawaambia, akawahusia kumcha Allah, kushikamana na Qur'ani na Sunna, na kushikamana na mwenendo wa makhalifa wake waongofu, kwani mwenye kushikamana na hii itakuwa kwake ni najat na fitna, itakuwa kwake ni najat na uharibifu. Na ndipo akasema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi, ataona mabadiliko mingi. Kwa hivyo wewe na mimi tutakapojiliwa na hali kama hii, tushaambiwa pa kushika ni wapi. Pale tutakaposhika ndipo itakuwa mashiko ya sawa, itakuwa kwetu sisi ni kuokoka na kila aina ya fitna na kila aina ya balaa. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Maneno yale yale wasia wa Abu al-Aliya ambao alisema Sheikh Ahmad. Wasia wa Abu al-Aliya upo katika hadithi ya Irbad ibn Sariya, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Hakupokea pale, hakukomea pale, akasema addu alaiha bin nawajid, addu alaiha bin nawajid, ziumeni kwa meno ya majego. Majego mayajua, jego likishika nyama, jego liking'ata kisawasawa, si jambo la mchezo, la shika kweli kweli. Na ndio sisi tunaambiwa tushikamane na mafundisho ya nani? Na Mtume. Usiangalie watu, usiangalie utaambiwa nini, utapawa majina, kwa sababu wale ambao watashikamana na mwenendo wake na makhalifa wake ndio kina nani? Al-ghuraba. Hawa ndio watakaotengeza, hawa ndio watakaorekebisha, hawa ndio watakaoweka sawa watu warudi katika dini ambayo ni halisi. Al-ghuraba ni kina nani? Alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Naam, wao wale ambao watakao kuja kutengeneza na kurekebisha yale walioharibu watu. Na wa kwanza waliokuja kurekebisha walikuwa ni sahaba wa Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walirekebisha. Wakenda wakaona watu Mtume ashakufa na hali ya kuwa wao wako, wakenda wakaona watu wamekaa msikitini. Naam, mmoja awaambia mwenzake kabiru, wanshika mawe wasema Allahu akbar, Allahu akbar, sabihu, wasema subhanallah. Wao wakiona ya kwamba ile ndiyo sawa na masahaba wa Mtume waliofundishwa dini na Mtume wakaona si sawa. Wakaulizwa, mwafanya nini? Twamsabbih Allah, kuna kosa? Jamaa, bado nguo za Mtume hazijaoza, vyombo vyake viko, mshaanza kuleta mengine ambayo hatukuyaona kwake wala hatukujifunza kwake. Ma aradna illa khaira, sisi twataka kheri. Kuna kumtaja Allah ikawa ni shari, lakini walimtaja vipi? Lakini angalia jawabu ya sahabi, kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, nani wangapi ambao wanaotaka kheri lakini kheri ile wasipate? Sababu kheri lazima iwe ni kheri ambayo itakwenda sawa na vile dini inavyofundisha na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha sisi. Kwa hivyo wao Ndio wakawa watu wa kwanza kuwa ni muslihin. Wakaja tabi'in, Abdullah ibn Umar iwaambiwa kuna watu wadai ya kwamba anna al-amra unuf, watu ya kwamba wao ya kwamba mambo yajiendea peke yake, hakuna qadar, hakuna uwezo, na jambo likitokea Allah hajui mpaka litokee. Akawaambia wale watu waliomwambia na kumpa habari kama ile, nendeni wakawaambia kwamba ana bari'un minhum, mimi niko mbali na wao. Naam, Abdullah ibn Abbas, kulikuwa na watu ambao wajiona wao tayari ya kwamba wajua dini zaidi, wana hamasa zaidi kuliko nani watu wengine, kuliko masahaba waliokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba alikuwa si mtu wa kawaida, yumo, lakini alikuwa na miza, alikuwa na miza yake, alikuwa na sharafu yake kuliko watu wote. Sahaba mmoja ana miza, watu waliokaa na Mtume, watu waliokaa wakauona wahi wateremka, watu waliokaa wakamwona Jibril amekuja kwa sura za binadamu. Mtume akawaambia, mwamuona huyo aliyokuja? Akauliza, innahu Jibrilun atakum yuallimukum dinakum. Jibril yankuja kwa sura za kibinadamu. Wakaona mengi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wale Waarabu wakasema, fa idha lam tara alhilal fasallim birrijali raauhu bil absar, ikiwa hukuona mwezi waheshimu waliouona mwezi kwa macho wao. Kina nani? Sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakaja Khawarij, watu ambao ni wabaya. Abdullah ibn Abbas akawapa da'wa, akenda akawalingania kuwaonyesha dini si hamasa, ufahamu wenu wa Uislamu si usawa, ufahamu sahihi ni huu. Wakatoka kundi la watu waliokuwa wameathiriwa na fikra za kikhawarij, wakarudi katika haki, wakamfuata Abdullah ibn Abbas. Man al-ghuraba? Nani ghuraba? Alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, wale watu ambao wanaorekebisha, watakao kuja kurekebisha walioharibu watu, walioyaharibu watu katika dini. Na naam, walipatikana katika enzi za Mtume. Hata wakati wa enzi za Mtume kuna watu Mtume aliwaambia, jamani masahaba, tahadharini na watu kama hawa, na lau mtakuja kuwapata la aqtulannahum qatla adil. Mtu akosa adabu kwa mbele ya Mtume amwambia, ya Muhammad waihak i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu, wewe hujafanya uadilifu. Ukosefu wa adabu mkubwa. Masahaba waliokuwa na ghera wakawa sasa wataka kutukua yani amri wamkate kichwa. Akaswali akenda zake, akawaambia jamani, wamuona yule kwenye katika kizazi chake watakuja watu kadhaa. Akawataja makhawarij, na makhawarij walikuja ni watu wabaya, na Mtume amwaeleza tahqiruna salatakum bisalati, hizo swala zenu na swala zao mutazidharau, mutaona nyinyi hamuswali kwa khushu', bana khushu' katika swala, lakin yamruquna min ad-din, wanatoka katika dini kama uta mshale unapotoka katika upinde. Naam, nani walitoka na wakawa wako na bado wako, lakini walipotokezea tu masahaba wakafahamu ndio hawa, wakenda wakawatengeneza. Bid'a zilipoanza wakasimama wakatengeneza, kama hawa waliokuwa Iraq. Nadhani alikuwa ni Ibn Mas'ud ikiwa sikukosea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, kazi hii ya kurekebisha walianza masahaba, wakaja tabi'in, na wataendelea kuja watu ambao kazi yao ni kurekebisha na kuwarudisha watu katika njia sawa, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alayha. Hawa watakuja na ni kina nani? Ni ndio al-ghuraba. Ni kina nani? Ndio ahlus sunna wal jamaa. Ni kina nani? Ni ndio al-firqatu an-najia. Kina nani? Na ndio at-taifa al-mansura. Ni kina nani? Kina ahlus sunna wal jamaa. Ni kina nani? Ni ahlul hadith. Hawa wote yani majina ni mengi, lakini ni mtu mmoja.
Ambao ndio kina nani? Al-ghuraba. Fatuba lilghuraba. Ghuraba ni hao ambao Mtume alotaja ndiyo kikundi peke yake katika makundi 73 yatakaokuja litakalookoka na moto, ni hiki peke yake, peke yake. Nao ni kina nani? Ma ana alayhi al-yawm ashabi, ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, kile kundi kitakachoshikamana na mafundisho yangu na masahaba wangu, hawa wataokoka na moto. Kina nani? Wale ambao waliohusiwa katika hadithi ya Irbad bin Sariya, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Manhaji ya masahaba, aqida ya masahaba ndiyo twajikurubisha nayo kwa Mola wetu. Naam, ndiyo twajikurubisha nayo kwa nani? Kwa Mola wetu. Na kina ndio Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akaandika ile kasida yake ya Lamia, yasema nini? Naam, ya saili an manhaji wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu hubbu as-sahabati kullihim liya madhhabi wa mawaddati alqurba biha atawassalu. Kwa hivyo kwamba hawa ndio nani? Al-ghuraba, na ndio firqatu najia, hadithi ya Irbad ibn Sariya, na ndio yani ndio nani hawa ambao Mtume alosema umma wangu utafarikiana makundi kadhaa, wote motoni illa moja. Lipi? Akaulizwa. Lau kama angenyamaza kama hadithi ya ghuraba ingekuwa twasema ni lipi ni lipi, lakini sifa yake, jawabu yake iko wazi, halina haja mjadala. Ma ana alayhi alyawm ashabi. Ghuraba ni kina nani? Alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Wasia wa Irbad ibn Sariya, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Kwa hivyo ndugu zangu, hakika basi haya mambo yamekuja tu tukayazungumza, yalikuwa hayamo katika akili. Leo ilikuwa mimi nataka yani mtu wa mwisho aje amalizie hii darasa awe ni Ustadh Arqam, lakini nikaona labda mgeni ameanza na mimi, yani ya kwamba na mimi nilikuwa nitaka mpumzike sasa, yani ya kwamba wao wazungumze wafaidishe watu, lakini ya kwamba mgeni akasema nikaribisha mimi tukasaba. Kwa hivyo ihtiraman kwake yeye na ihtiram ya ndugu ustadhi wetu Sheikh Ahmad hapa, yani ya kwamba na hakika mimi si muassis, muassis wao, waassis ni wao pamoja na Sheikh Arqam na Ustadh Ahmad. Sababu kuambia mimi si muassis, mimi naja kutia nguvu. Fa'azzazna bithalith, mimi kazi yangu naja kutia nguvu, na nikija hapa huwa maniona nikitoa darasa Isa wewe anaanza kutoa darasa nani, na wa pili anakuwa nani, basi na mwisho mimi huja yani nikatia ubali nikamaliza basi huwa. Lakini sisemi, huwa nataka waseme wao, sababu hii darasa asasi ni hayo. Na wahimiza jamani, watu wasome ilmu. Sifa ya kwamba wewe uwe ni muslih katika nafsi yako, muslih nyumbani kwako, muslih katika mujtama, katika misikiti. Huwezi kuwa ni muslih bila ya kusoma. Huwezi kuwa ni muslih mwenye kutengeneza bila ya kusoma. Watu wakae wasome. Na alhamdulillah, yani durus ziko katika Masjid Nahar, yani kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis watu wasoma Qur'ani. Jumamosi kuna madarasa, Jumapili kuna madarasa. Leo ni mwaka wa pili au wenda watatu, tuna darasa mpaka za kina mama Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, kuanzia wakati wa saa 8:15 mpaka wakati wa asr. Wasomeshwa na walimu wa kike, wanapawa mauidha na walimu wa kike, wanajua dini yao. Sisi waume tutakuwa ni muslihin katika upande wetu, na wao watakuwa ni muslihat katika upande wao. Sasa islah ikipatikana min kila aljanibaini, natija itakuwa nzuri. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana العلم النافع والعمل الصالح، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.